Penda kwa Mheshimiwa Lazaro Jacob Twange. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee ndani ya chama, ndani ya umma na nje ya umma. CCM oyee! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana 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 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuachia jembe letu Mheshimiwa Lazaro Jacob Twange. Najua pale hapata haribika kitu, kwa sababu kwanza ana uzoefu, amefahamu jiografia. Sisi tunamwomba tu huko mbele atakako kuwa anaendelea kuchambua, basi ampandishe pale juu, basi akamate mkoa kabisa.
Lakini naomba nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutubakizia DC Babati. Nyie ni mashahidi, yule bwana hana usiku hana mchana. Mheshimiwa Lazaro Jacob Don Twange, yeye hana usiku hana mchana, muda wote kwake ni kazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kumwamini na kuona kama anafaa kubaki Babati. Kwa hiyo sisi tunachomwombea Mheshimiwa Dasu, utatufikishia salamu zetu kwamba tunachomwombea Mungu aendelee kumpa afya njema, lakini na neema ya kuendelea kuipenda Babati, kwa maana ya Babati zetu zote mbili, Babati mji pamoja na Babati wilaya, ili malengo ya serikali yaweze kutekelezwa.
Lakini pia mwisho kabisa nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais kumwamini tena mkuu wetu wa wilaya kwa hii awamu nyingine tena. Lakini pamoja na kumwamini huko na kumwacha tena hapa mji wa Babati, sababu mimi niseme anafahamu kona zote ya mji wa Babati. Kwa sasa atafanya kazi ya kumalizia migogoro yote iliyokuwepo kwenye mji wa Babati na tunaamini atatusaidia sana. Lakini mkurugenzi wangu, leo inawezekana ikatoka tena nini? Inaanza dasi. Maana okay, sawa. Ikianza kwa dasi basi tumwombea Mungu dasi abaki hapa, kwa sababu anamsaidia pia mkuu wa wilaya kwa ukaribu na anatusaidia sisi kwa ukaribu sana.
Lakini tunataka apandishwe, apande na yeye awe dead.
Okay, sawa. Unaona dua nzuri kutoka kwa mwenyekiti wa chama, kwa sababu anatambua vizuri. Yaani leo mkeka leo ukitoka wote hao wapite wao wakurugenzi. Unaona eh? Wote mkiwa wakurugenzi, mkurugenzi wangu wa mji wa Babati, tumefanya kazi na wewe pia kwa ukaribu, tunafahamu ushirikiano aliokuwa naye. Kwa hiyo na sisi kwa kikao hiki tunakuombea dua njema mkurugenzi. Aidha ukiteuliwa, kwenye kuteuliwa ubaki hapa. Nilisema haya maneno nikiwa kwenye kikao fulani cha juzi, ni kikao cha kamati ya fedha. Nilizungumzia hiyo nikisema kwamba jamani, yule uliomzoea ni tofauti na ambaye hujamzoea. Mimi nakwambia haya maneno yangu mtakuja kuyakariri mkianza kulimwa barua. Mimi nimekaa kwenye halmashauri toka hakuna mtu analimwa barua. Siku moja mimi nasema wewe mtumishi, wewe unanisumbua sana wewe. Angalia, nikaanza kumweleza, nikamwambia mkurugenzi mjo, huyu mtumishi kwa nini yuko hivi yuko hivi? Akasema ah, ngoja basi mimi nitamuita. Nikajua kwanza basi ni mama una roho ya huruma, unataka kuangalia huyo mtumishi anarekebishwa kwanza kabla ya kukemewa na mambo mengine. Hiyo si ni busara nzuri sana. Sasa leo mkurugenzi huyu, wewe sema tu ah, bora atoke. Akitoka atakayekuja ndio utajuta, utasema sijui, utaniambia sikio Mheshimiwa Kololi ilikuwaje. Niseme mkutano wetu.